Mashallah, watoto sita, mimi nina wanne, nishinda vipi? Mimi nafikiria haya maji ya shika adabu labda kuna eh? Kina mama mjambo, wazee wangu mjambo. Unajua mimi nastaajabu kwa miaka 50 baada ya uhuru, sisi shida zetu ni zile zile na hazijabadilika. Ugatuzi ulikuja, watu wengine wakachukua uongozi kwa nguvu na shida zote wakazidharau. Kazi yao ni ngoma na nyimbo na Chris Brown na maua na mishkaki. Sijui kama mmeona mengine hapa, lakini haya maneno tulosikia hapa, mimi na Mheshimiwa Mwaboza tulikaa na Deputy President, tukamwambia Deputy President, hakuna shida iliyosugu hapa Pwani kuliko mambo ya ardhi, na mimi na huyu ndugu yangu tutashikana mkono pamoja tulete suluhisho. Na Ruto akatuambia usiku ule ule, na sisi tutawasaidia, maanake hiyo shida ni shida kubwa hapa Pwani, na sisi, mimi na ndugu yangu Uhuru, tutashikana mkono na nyinyi wawili tulete suluhisho. Na kwa miaka 5 ijayo mkitupa uongozi, mkitusaidia, wallahi tutaleta mabadiliko nyinyi hamtuamini. Huyu ndugu yangu Mwaboza amepigia simu Mariam Mawi, ndio Permanent Secretary Ministry of Lands. Mimi nimemuita personal assistant wangu, nimemwambia mtumie SMS sasa hivi Mariam Mawi uombe appointment Jumatatu asubuhi. Sasa unaona mimi naye tunafikiria vile vile, yeye anamtumia SMS, mimi namwambia yule kijana mpigie simu Mariam, mwambie tunataka appointment Jumatatu. Hii kazi Jumatatu asubuhi tutainukia Ministry of Lands Nairobi kwa permanent secretary, na mimi nina matumaini kwa tutapata suluhisho. So tuwe na subra mpaka Jumatatu, nipe siku mbili tatu huko Nairobi, tukirudi tampigia msimu chairman, tuone vipi tutakavyoendeleza haya mambo. Lakini mambo ya serikali kidogo yanataka subra. Tusijidanganye kuwa Jumatatu nitakutana na wao, Ijumaa tutachinja mbuzi hapo ku celebrate. Itakuwa kidogo kuna process ambayo lazima ifanywe ili tuifanye sawa sawa, tuimalize. Tutajaribu kwa juhudi zetu zote kuleta suluhisho.